Jina lako litukuzwe Bwana, tunapolisoma neno lako, mapenzi yako yatendeke. Bwana, nena mwenyewe, Roho Mtakatifu aweze kulitafsiri neno, tupatie ufunuo. Mimi nitumie kama chombo tu chako, kama jinsi umekuwa ukinitumia huko nyuma, ndipo Yesu jina lako litukuzwe. Tusionekane mbali Yesu uonekane, ujitukuze mwenyewe. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen. Kichwa cha mahubiri ya siku ya leo, come out of her my people, tokeni kwake watu wangu. Fungu kuu Ufunuo 18, fungu la kwanza na la pili, la nne na la tano, na tena tutasoma Ufunuo tena 14 fungu la 8. Ningependa tunaposoma na tunaposema, maana neno la Bwana linasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni. Malaika mwingine anashuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu. Huyu malaika mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Huyu ni Yohana, aliona malaika mwingine, na unashangaa Yohana wa Ufunuo katika maono yake aliona malaika, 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 malaika. Maana aliona malaika wa kwanza Ufunuo 14 na fungu la 6 na 7. Akaona malaika wa pili Ufunuo 14 fungu la 8 akitangaza Babeli imeanguka. Wa kwanza alionekana na injili ya milele akitangaza saa ya hukumu imefika. Halafu fungu la 9 14 aliona malaika mwingine wa tatu akitangaza mtu awaye yote atakaye sujudu huyo mnyama, yeye naye atakunywa mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Huyo ni malaika wa tatu. Lakini sasa Ufunuo 18 ameona malaika mwingine tena ambaye alionekana akiwa na uwezo mwingi, malaika ambao ni wa ajabu, na nchi ikaangazwa. Ndiye anasema hapa kwamba akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, ambao umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mwenye machukizo. Alipokuwa akisema mambo haya, halafu akasema tena, kisha nikasikia. Maana yake yote alisikia na mengi pia aliona. Kisha nikasikia sauti nyingine ikitoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Fungu la 5 akasema, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Huu ni mwito ambao tumepewa na tunaelezwa tuweze kutoka Babeli. Swali la kwanza, tunatoka Babeli iko wapi? Na sisi wenyewe tuko Tanzania. Tena la pili, tunasikia Babeli imeanguka. Ilikuwa imesimama, ilikuwa juu ya mti, ilikuwa baharini, ilikuwa wapi, iliangukia wapi? Lakini ajabu ni kwamba ni katika kanisa la Seventh Day Adventist peke yake utapata mambo ya aina hii na upate tafsiri yake uweze kuelewa kule umetoka na kule unaenda. Ndio tunaimba umwendo gani nyumbani. Hauwezi kushika safari, ukishika safari kama msafiri wa mbinguni na uende ukiimba umwendo gani nyumbani, kama hauelewi unatoka wapi na unaenda wapi, na hiyo haiwezekani mpaka uwe ndani ya kanisa la Seventh Day Adventist. Na sina aibu nikisema hivyo, sina uoga nikisema hivyo, maana kwa miaka kadhaa nilizaliwa hapo nyuma nikiwa nilizaliwa kwa wazazi wa Katoliki. Kwa hivyo nilishakaa huko na nikaomba na rosari muda mrefu. Baadaye nilisoma shule ambazo ni ya Presbyterian, shule kadhaa. Nilipotoka huko nikawa Mprotestant wa Presbyterian. Kule kwetu kunayo, labda hapa haipo. Ipo.
Ndiyo nikasoma, hiyo ni mwanzo tu wa miaka ile ya 60. Nikakaa pale kwa muda. Halafu nilipoanza kuelewa na kuamua, nikahama huko. Nilipokuwa nikimalizia primary school, ndio nikaingia pia kwa kanisa ambalo niliona kama wana moto kidogo kuliko hawa. Ndio nikaingia kwao, waliitwa Salvation Army, jeshi la wokovu. Nilifurahia kupiga ngoma na tukiimba tunapiga ngoma na kuinua bendera tukisonga mbele, maana jeshi la wokovu laenda mbele. Halafu wakati wa kubatizwa nikaona kama iko shida, maana tuliambiwa tupite chini ya bendera. Sasa nikahama. Ndio nikaenda sasa kwa kanisa asili la Wakikuyu, ambao mimi mwanzo nilizaliwa nikiwa Mkikuyu kabla sijakuwa Mkristo. Na hapo ndipo niliingia kwa kanisa la Wakorino ambao wanafungwa kiremba kichwa, na nikafungwa kiremba kichwa ambao kina point hapa juu hivi, kiremba nyeupe. Hiyo ni ya Wakikuyu ambao wanavaa mavazi majoho marefu, unafunga mshipi hapa kiunoni, mshipi mpana. Hiyo haipo hapa Tanzania, maana ni ya Wakikuyu. Lakini baadaye nilipokuja kufahamu ni ya hapo tu, kama vile mmoja mchungaji ametuambia Manigina kwamba nimezaliwa Njombe, unakaa Njombe, unaoa Njombe na unakuja kufa hapa. Nikahama kwa hiyo, ndio nikaingia kwa Full Gospel, mahali tunanena kwa lugha, na huko kulikuwa kuzuri, maana tulikuwa tunaruka, yani you dance for Jesus, na wimbo ukitolewa huwezi kuimba ukisimama mpaka ukae kwa formula ambao utaanza kudance, halafu tukiambiwa gita ikipigwa unaanza kurudi chini, you are dancing for Jesus ukiruka kwa Full Gospel. Kasoro nilipewa roho ambaye si wa rika yangu. Wakati wa kunena kwa lugha inakuangusha chini, ama unasimama kwa ukuta umechanganyikiwa. Na mwaka wa 1969 ulikuwa mgumu kwetu. Ndio asubuhi ya mwaka wa 70 nikapata msabato ambaye alikuja kueleza, anasoma mafungu mengi sijayasikia kutoka kwa Biblia. Halafu anatusomea wanyama wa kila namna ambao sikuwa nimeona hata mmoja mahali. Akatuweka baridi ambayo si kidogo, na hofu ikaingia. Basi ikabidi Sabato twende kanisani. Alitusomea wiki moja mara tatu. Tukaenda kwao Sabato na kwenda kuangalia Sabato jinsi wanavyoimba, wanasimama tu, hata hawatingizi kichwa hata mikono. Na tukikumbuka vile tulichemuka kule kwetu, na hii Sabato ilipoisha Jumapili tukaenda kanisa letu kuruka na kupiga makofi na kudance for Jesus. Ajabu ni kwamba katikati ya wiki anatufuata, alitufuata kwa mafungu. Sabato tukaenda kwao, lakini Jumapili kwetu. Sabato kwao, tulikuwa vijana wanne. Sabato kwao, Jumapili kwetu. Na tulifanya hivyo kwa muda wa miezi 6. Na alipojua huo ndio mtindo tuko nao, akatafuta mafungu mengine magumu, tukagongwa, kupasuliwa. Yaani anasoma vitu, acha nikuhakikishie, anasoma vitu hujasikia dunia hii. Na alikuwa anasoma kwa Biblia. Mara tu akisoma tunaandika, akienda tunasoma, tunaona iko. Maana hungemwamini na hata hatukumpenda. Hiyo ndio ukweli, hatukumpenda. Lakini vile anavyosema na tulipenda neno, tukafuata. Kwa ufupi, baadaye tukafuata na ikafika wakati wa makambi, baada ya miezi 10 nikabatizwa kwa Sabato. Na hata nilipoingia kwa Sabato nikakaa chonjo, kama vile nimekuwa nikienda, nilijua nikipata ingine nzuri ya Sabato nzuri inayoimba ikiruka nitaenda, hapa sitakaa. Kwa hivyo nilikaa chonjo, wakati wowote nitaenda. Na nimekaa on wa max, nilipoona nimekaa zaidi ya miaka 20 30 sijapata ingine. Ndio nimekupa hiyo hadithi ya kuonyesha hutapata ingine, maana mimi mwenyewe nilishatafuta sikupata. Mwambie aliye karibu nawe, hili ndilo kanisa la Mungu na hutapata lingine. Wapenzi wa Bwana, haleluya.
Ni kanisa liko na ujumbe wa kweli, ni kanisa la kweli, linaweza kuwa nikiwa la kweli hivi, ndani yake si ngumu wapate wasio wa kweli wako hapo ndani, lakini hiyo isikutie baridi kwamba umepotea njia. Usiwe na mashaka. Haleluya. Ndio mwito unasema, tokeni kwake enyi watu wangu, tutoke Babeli ili tuweze kujiunga katika kanisa la Baba. Ninaeleza hii ili uweze kuelewa ndani yake huku ambapo unasikia mwito, hata pe wataitana, wahubiri wote wanaitana waingie ndani, lakini ukishaingia ndani unashangaa sifa kule nje ni kubwa, na hapa ndani unakuta watu wengine ambao wanakaa kama mwiba, anaweza kukudunga wakati wowote uchanganyikiwe. Ninaposema hivi, head deacon wetu mahali fulani, sasa kuambia kanisa mahali fulani, head deacon wetu alitokea wakati mzee wa kanisa alipoita mkutano siku ya Jumapili, kukiwa na kazi ya kanisa. Watu wakaenda wakafanya kazi ya kanisa, kufika saa 10 wamemaliza, ndio mzee wa kanisa akasema baraza la kanisa libaki nyuma. Wakabaki. Walipobaki hapo wakizungumza, wakipanga, karibu saa 11 hivi na robo wakamaliza. Mchungaji hakuweko, kwa hivyo mzee wa kanisa alikuwa mwenyekiti. Wakamaliza. Halafu watu wakafumkana wanaelekea. Huyu head deacon aliishi upande huu, mzee wa kanisa aliishi huko, treasurer wa kanisa aliishi huko, na wakati huo ni msimu mahindi sasa yako mbichi, ni makubwa. Halafu wote wakienda, head deacon ni mwanaume mrefu hivi, alikuja akapita mbele, akawapita, akaenda akielekea kwake. Kabla hujafika kwake, unafika njia ya mzee wa kanisa akiingia kwake. Halafu utafika ya treasurer yule mama, halafu yake iko mbele. Sasa alipokuwa ameenda akapita hii ya mzee, alipofika pale njia ya mama na kwake ni hapo karibu, akampata mume wa huyu mama, na mume si Muadventista. Head deacon akamwambia mzee, nimekuonya mara nyingi, mke wako alichukuliwa zamani na huna habari. Saa hizi hivi wako huko ndani ya mahindi na mzee fulani. Na kama kuna kitu duniani kibaya ambao ukisikia unaweza zirai, ni waambiwe kwamba mke wako, na hiyo hadithi zote ziko hapo. Mzee aliposikia hivyo aliingia ndani akatoa upanga. Halafu akaja akafuata na hiyo njia, na alipokuwa anafuata akasikia wako pale wakiongea, wako njiani wanakuja. Mzee akaingia kwa mahindi. Alipoingia kwa mahindi hapo tu kando, akija akakuta wamefika kwa njia ya mzee wa kanisa kwenda, ndio mama asonge mbele. Ndio mzee akashika mkono wa mama akamwambia, ukienda usalimu watu wa nyumbani na Mungu akubariki. Kabla hajamaliza mzee akatokea. Kamuuliza, tangu saa hizo zote hujamwachilia, ungali umemshikilia. Yeye hana topic, hana habari ya hiki kinachoendelea. Sasa amekuja na ile topic aliambiwa na head deacon. Aliposema tu hivyo, mara moja panga kwa mzee, akamkata bega. Alipokuwa anamkata, mama akapiga yoe, naye akakatwa mgongo. Alipoona anakatwa, mama anataka kutoroka, akakatwa mgongo, akaenda mbio akipiga yoe, akarudia mzee. Alikatakata mzee na panga kama mgomba wa ndizi, akafa. Mzee hana details zozote, hajaelezwa chochote, lakini mwenye kuroga ni head deacon. Ako ndani ya kanisa la Mungu, ametoa uchawi ambao ni wa ajabu. Mzee amekufa. Hivi ninavyoongea na ninyi, alishakufa, alishazikwa. Halafu kesi ikafika, mzee ameshikwa, akatoa shahidi mkuu ni head deacon, wote wakaletwa kwa koti. Head deacon akasema mimi sikumwambia kitu. Ndio ugundue wanadamu ni wanadamu, kama hawana Yesu ni wanyama wabaya kuliko wanyama wa mwitu. Kama hana Yesu.
Na wakati hiyo yote ilipofanywa, basi ilibidi mzee baadaye akawekwa jela miaka 7, head deacon, kwa kutoa ushahidi wa uongo kueleza nini miaka 3. Lakini hata afungwe miaka 20, mzee wa kanisa yuko kaburini. Tokeni kwake enyi watu wangu, neno la Bwana linasema, kwa sababu wako ndani ya nyumba ya Baba ambao si wa kweli, na wako katika kanisa la kweli ambao lina ujumbe unaookoa, lakini hawaokoki. Sisi wenyewe tukawa kwa makambi, kwa kanisa fulani ambao sasa kusema kwa kanisa fulani, na ajabu ni kwamba tulikuwa wachungaji kadhaa tukahubiri. Hata Dr. Muhando anakumbuka, tulikuwa pamoja. Halafu nilipohubiri nikafanya mwito siku ya Ijumaa, halafu wote tumwache mkio akafanya, wakaja hapa mbele. Ilikuwa Ijumaa jioni, tukawaombea. Watu walikuja hapa mbele tukawaombea, watu wa kila namna na tabia zao na maovu yao. Nilishangaa kwamba walitoa irisi, ndio niliona irisi za aina tofauti tofauti. Washiriki wamekuwa wamefunga irisi, wamefunga ili wasirogwe, sijui watajirika ama wasirogwe. Zilijaa hapo. Mchungaji aliniambia, naye akishangaa, ziliokotwa na shemazi mkuu, nyingi zimemwagwa hapo. Na huwezi sema hii ni ya nani, maana haijaandikwa jina. Zote zimejaa hapo. Yaani umeshika Biblia umebeba, na irisi nayo umefunga. Halafu wale ambao wameenda kwa wachawi ni wengi. Mimi sitaki kusema kwamba hapa kunaye mtu ako na irisi, nasema walikuwa nayo. Kwa hivyo si wewe. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Neno la Bwana linaposema tokeni kwake enyi watu wangu, si kwamba tunatoka Tanzania ama tunatoka Kenya, lakini tunatoka katika tabia ya matendo haya mafu, matendo mabaya ambayo ni ya ulimwengu na ya giza, ambayo ndio hayo tuko ndani yake. Hakuna mahali utaona mji pale umeandikwa ndio Babeli, maana ilikuweko hiyo miji miaka ile ya zamani ambayo ni historia, lakini sasa haya ni matendo maovu ya mji yaliyokuwako ndiyo yapo leo katika maisha ya Wakristo. Tusome, pastor utusomee Yohana wa kwanza 2 fungu nalo ni la 15. Yohana wa kwanza 2 fungu la 15.
Neno la Mungu linasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Asanti. Kile kinatokana na dunia. Hapa inasema tusipende dunia, na mtu akipenda dunia yeye hawezi kumpenda Mungu Baba. Halafu inasema kweli mambo ya dunia. Sasa swali ni hili, dunia yenyewe ni nini? Babeli ikitafsiriwa ni confusion. Dunia yenyewe ni nini? Halafu tusipende dunia na mambo yaliyoko duniani. Sasa pasa endelea fungu la 16. Nasema
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
maana kila kilichomo duniani, tamaa ya mwili. Wapenzi wa Bwana, haleluya.
Amen.
Yaani kile kilichoko duniani, ukiambiwa Tanzania kuna nyati, utaelezea mahali ziko ama ndovu. Sasa tamaa ya mwili inaishi wapi? Inaishi kwa national park, kwa shamba, nyumbani, kanisani, inaishi kwa hoteli, inaishi wapi? Kuna kitu mmesema? Mmesema inaishi wapi? Tamaa ya mwili iko ndani ya mwili, iko kwa wanadamu. Tamaa ya mwili iko ndani ya mtu.
Inaposemwa tamaa ya mwili, halafu inaongezea inasema sio tu tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Hizo zinakaa wapi? Pamoja na kushughulikia hiyo mic, maana huwezi shughulika. Tamaa ya mwili, neno la Bwana linasema ni tamaa ya mwili, na halafu inasema tamaa ya macho, halafu kiburi cha uzima. Hizo zinakaa wapi? Kwa mwanadamu. Kwa hivyo wewe mwanadamu, mimi mwanadamu, wewe ndiye dunia. Dunia si miti na mchanga, wala hazijui dhambi ni nini, ziliambukizwa na mwanadamu. Wewe ndiye mwanadamu, wewe ndio uko na udunia ndani yako, uko na mambo ya dunia ndani yako, na sasa tamaa ya mwili inakaa ndani yako, tamaa ya macho inakaa ndani yako, kiburi cha uzima kinakaa ndani yako, na inasema wala msipende dunia na mambo yaliyoko duniani. Mambo yaliyoko duniani, tamaa ya mwili, halafu tamaa ya macho, halafu kiburi cha uzima, ziko duniani. Dunia ni wewe. Mwambie aliyeko karibu nawe, wewe ndiye dunia. Watu wakitokea hapa usiku wauane, usikie watu wanne wameuawa, wamekatakatwa. Kwetu Kenya kuna vitu ya aina hiyo mara nyingi, watu wamekatakatwa, nyumba zimechomwa, tunasema dunia imeharibika. Si misitu imeharibika, sio mashamba yameharibika, ni watu wameharibika. Kwa hivyo dunia ni wewe. Na hapa inaposema kwamba tutoke duniani, tutoke Babeli, hii ni njia ingine ya kuonyesha matendo yako mafu ambayo unaambiwa utoke duniani, na ndio unatangaziwa Babeli inapoanguka. Ni sisi watu wa dunia, wanadamu, tumeungana wanadamu, sasa tukaunga njama za kupingana na Mungu wa mbinguni. Ndiyo sababu Babeli inatokea, mambo ya kupingana na Mungu wa mbinguni na tabia zetu mbaya, tukaungana pamoja. Alafu nasikia neno la Bwana linaposema, inasema havitokani na Baba bali vyatokana na dunia. Halafu unashangaa ni kiburi cha uzima, hiyo hali ya kujisikia, hali ya madharau ambao tuko nayo, ambao unakuta aina yote tamaa ya macho ndio inaozaa wizi wa kila namna, wizi wa kila namna. Hauwezi kuiba kama huoni. Kweli rongo? Hauwezi kuiba mpaka uweze kuona. Kama utavuja benki ya mtu ama mtavamia shamba la mtu, hauwezi kuiba mpaka zaka, hauwezi kuiba pesa za Mungu mpaka uzione ndizo hizi. Kwa hivyo wezi wote inatokana na tamaa ya macho, na hiyo ni ya dunia. Kwa hivyo udunia tuko nao, mambo mengi ya duniani tuko nayo hata ndani ya kanisa. Kabla sijasonga mbele, alikuwako mama mmoja mchungaji, hiyo ni kwetu Kenya. Mchungaji aliwabatiza wakiwa timu kubwa, lakini alifanya madhambi fulani, kanisa likamkaripia miezi 3. Baadaye akasema mbele ya kina mama fulani, pasta mwenyewe na hao wazee wake wataniona. Baadaye walikaa kama miezi 6. Baadaye yeye karipio lilipoisha na akaingia kwa kwaya, hakuna mtu aliyejua kwamba hilo jambo angali yako nalo. Lakini siku moja ya Sabato, baada ya mahubiri, pasta alihubiri. Alikuwa mtaa jirani na mtaa ambao nilikuwa mjini Nairobi, tena kwa wasomi. Halafu kumaliza wote wanaambiwa wachungaji, wachungaji, wachungaji na wazee. Sasa ni mchungaji mmoja na wazee wakapangwa mahali wamekaa. Halafu wao wanaleta chakula. Mama huyu alileta chakula chake, na siye mwenyewe alileta, alipea mwingine ikaletwa. Amepoison chakula. Tena ni siku ya Sabato, amepoison chakula. Pasta mwenyewe na wazee wake wanne walikula chakula. Na ajabu ni kwamba wote kufika jioni kila mtu alipelekwa hospitali. Wengine wanaharisha, wengine wanatapika. Halafu wakapelekwa hospitali. Pasta alimaliza wiki moja kwa hospitali kwa muda wakiwa wamelemewa, wanawekwa drips, wamehara, wametapika.
Lakini mzee mkuu wa kanisa hilo alifariki. Baadaye ikaja kugunduliwa, maana kwa hospitali ilisema na ilionyesha they were poisoned. Nataka niwaulize, hao ndio wa kwanza kupoisoniwa katika kanisa hili? Hili ni kanisa la Mungu aliye hai, elewa. Liko na ujumbe wa kweli, lakini ndani yake utawakuta watu ambao hawana dalili ya kwenda mbinguni, hawako tayari, wako na udunia ndani ya nyumba ya Mungu, wameleta ubabeli ndani ya nyumba ya Mungu, wanaweza kufanyia chochote wakati wowote. Kana kwamba hiyo haitoshi, nilienda kuombea mchungaji kwa hospitali, nikaja kumuombea nyumbani, na ajabu ni kwamba hata baada ya yeye kupona akakimbia pale ofisini kuomba transfer ahamishwe. Lakini nikamwambia pastor, kuhamishwa unaweza hamishwa, lakini wenye kukuroga ni wengi. Hapa tu ndio hao wachache, kule utaenda unaweza kuta wengine wengi. Tangu wakati huo tukajifunza kwamba kwenda ukikula chakula ovyo ovyo nyumba za watu, koma. Koma, maana hujui mitego na adui zako wamefika wapi. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Halafu mchungaji wetu mwingine mahali fulani, wazee walifanya njama, wakamfanyia njama wazee wanane. Halafu walitafuta kiruka njia mahali, wakaenda wakamlipa pesa. Halafu wakamfanyia mpango, wakaenda, maana anaishi kanisani, wakaita mchungaji pale ndani ya kanisa. Pastor akasema aende ofisi, wakasema tukae kwa kanisa, maana ofisi iko karibu na njia ya kwenda kwake. Wakamweka kule kanisani. Wanapozungumza, mzee mmoja akajifanya ametoka, akaenda kupiga simu, anaita yule kiruka njia, ameshapangiwa mipango. Ni masaa ya jioni, na maana pasta ameitwa kwa haraka na alikuwa hajaoa, na maana anapingana na wazee, amekataa mambo ikae laini, na wakamfanyia mpango. Huku wakiongea, kiruka njia akaletwa, akaingizwa kwa haraka kwa nyumba ya mchungaji mpaka kwa bedroom, chini ya kitanda.